Nami mtazamaji nianze kukudondolea basi kile ambacho kimeweza kujitokeza katika kurasa za mbele za magazeti mengi ya leo hapa nchini kwetu. Na ninaanza na gazeti hili la Habari Leo. Ukurasa wa mbele umepambwa na habari ambayo inasema mamia waozea gerezani, wasanii 13 kortini jijini Dar es Salaam. Kamanda Sirro akamata wengine kuwataja hadharani leo. Vile vile kumepambwa na picha hapa ambayo inaonyesha watuhumiwa wa dawa za kulevya wakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana. Habari nyingine kwa pembeni inasema wasichana zaidi ya 800 wakeketwa Mara, na kwa juu kabisa Lissu atua Dar es Salaam, wapinzani wasusa bungeni. Na hapa chini habari inasema viroba sasa kupigwa marufuku. Nikiligeukia gazeti la Majira, hii habari inasema kukamatwa na polisi mbunge Lissu aligawa bunge. Vile vile kuna habari ambayo inasema 16 kortini dawa za kulevya. Ni habari ambayo kwa kweli imechukua nafasi kwa katika magazeti mengi ya siku ya leo. Ni watuhumiwa wa Makonda, mahakama yatoa ufafanuzi. Vile vile kuna habari inasema wafanyabiashara pombe za kienyeji wawe na leseni. Haya yamesemwa na Waziri Jafo. Basi nikilipa kisogo gazeti la Majira, mtazamaji, nageukia gazeti la Jambo Leo ambapo habari ambayo imeweza kupewa nafasi kubwa ni hii inasema wenye viti da waanika vijiwe vya mihadarati viko maeneo wanakoishi vigogo kisiasa kiuchumi, walalamikia polisi kushiriki na wazungu wa unga. Haya, vile vile kuna picha hapa ikionyesha watuhumiwa wa dawa za kulevya ambao walifikishwa mahakamani hapo jana. Nikiipa kisogo picha hiyo, hapa chini kuna habari ambayo inasema wapinzani wamsusia tena Dr. Tulia. Kwa pembeni kuna habari hapa inasema mbunge ataka utajiri wa Makonda uchunguzwe. Naliweka kando gazeti la Jambo Leo, nageukia gazeti la Uhuru ambapo ni habari hii ya watuhumiwa wa dawa za kulevya kwa kweli imeweza kupata nafasi kubwa. Inasema vita ya dawa za kulevya, wasanii kuishi chini ya uangalizi, Wema Sepetu kupandishwa kizimbani leo kwa tuhuma za bangi. Habari nyingine ni habari ambayo pia imejitokeza tena ni viroba kupigwa marufuku, huku Lissu aendelea kusota rumange, wabunge upinzani wazusha vurugu bungeni. Hiyo pia ni habari ambayo imepewa kipaumbele na magazeti yaliyo mengi kwa siku ya leo. Nikigeukia gazeti la Mtanzania, wabunge kukamatwa kwa chafua hali ya hewa, Lissu alala selo da, ni habari ambayo imejitokeza tena. Habari ya ingine ni Makonda akamiwa, mbunge CCM ataka achunguze mali zake, Wema akwama, DJ wa Diamond, TID, Petit Imani wawekwa chini ya ulinzi. Kama nilivyokuambia mtazamaji, ni habari ambayo imeweza kuyatikisa magazeti kwa siku ya leo. Nikigeukia gazeti la Daily News, watu 15 chini ya ulinzi wa polisi kwa tuhuma za dawa za kulevya. Lakini vile vile maduka ya kubadilisha fedha za kigeni chini ya uangalizi kuchunguza swala la utakatishaji wa fedha. Vile vile habari nyingine ni hii ya chama cha upinzani bungeni kuzua tafrani kutokana na tuhuma zinazomkabili Tundu Lissu za uchochezi. Basi moja kwa moja mtazamaji, tuelekee kwenye habari za michezo, na hapa nina gazeti la Champion ambalo linaandika habari za michezo, na habari ambayo imepewa nafasi kubwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Champion ni siku 18 kabla mwamuzi chipukizi kupewa timu ya Simba na Yanga. Na habari nyingine inasema Simba pointi 12, Yanga pointi 9. Tuangalie kwa haraka haraka magazeti mengine upande wake wa habari za michezo na burudani, na ninaanza na gazeti la Habari Leo ambapo taarifa tunaambiwa ni Serengeti kutumia bilioni 1. Vile vile Matumla kutocheza ndondi mwaka mmoja, serikali yaahidi kutia mkono wake.
Hapa na gazeti la Majira upande wake wa mwisho kabisa, habari za michezo, Yanga yanyoosha mikono FIFA, Malinzi safari Serengeti Boys ngumu. Kwa haraka haraka tu, Jambo Leo, Matumla Junior kutopanda ulingoni mwaka mmoja, Malinzi aomba bilioni 1 kuiandaa Serengeti Boys. Na nihitimishe tu na gazeti hili la Uhuru ambapo Serengeti Boys itatwaa ubingwa ni TFF. Mtazamaji, hayo ndiyo ambayo yameweza basi kujitokeza kwa wingi kwa siku ya leo katika magazeti yetu. Nikurejeshe sasa.